Jeshi la polisi tayari tumekwisha jipanga. Tunatambua kwamba siku hiyo ni siku muhimu na ni siku ambayo lazima tuimarishe ulinzi wa kutosha. Nasema tayari tumejipanga kwa maana kwamba tumekwisha panga askari katika vituo vyote vya kupigia kura, lakini tumekwisha panga askari kwa ajili ya ofisi zote za kata, ofisi za wakurugenzi, ambapo yatafanyika mazoezi mbalimbali ya uchaguzi siku ya tarehe 28. Ulinzi upo wa kutosha, lakini pia tumeimarisha doria za askari wa miguu, doria za magari, doria za pikipiki katika mitaa yote ndani ya manispaa ya Morogoro na halmashauri zote za mkoa wa Morogoro. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi ambao kisheria wanaruhusiwa kwenda kupiga kura wanatimiza haki yao hiyo wakiwa salama. Wanakwenda kupiga kura, anarudi nyumbani akiwa salama. Lakini lengo letu lingine ni kuhakikisha kwamba watu wote wanaoshiriki kwenye ile zoezi, nikiwa na maana kwamba wale watumishi wa tume watakuwa salama katika maeneo yao. Hivyo doria zimeimarishwa kiasi cha kutosha na ulinzi umeongezeka maradufu. Lengo ni kuhakikisha uchaguzi katika mkoa wetu unafanyika salama salimini. Lakini pia katika kipindi hiki tumejipanga vizuri katika swala zima la kusafirisha vifaa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, vifaa vya mbalimbali vitakavyotumika katika uchaguzi. Jeshi letu limejipanga vizuri. Kazi hiyo tunafanya jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sasa kwa sababu hizo, tutoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Morogoro ambao wanaruhusiwa kisheria kwenda kupiga kura wasiwe na hofu ya aina yoyote, waende wakatimize haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua mtu wanayempenda, kiongozi wanayempenda, wakiwa hawana hofu ya aina yoyote. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hilo nalolisema linafanyika inavyotakiwa. Lakini pia kupitia tukio hili ambalo linakwenda kufanyika tarehe 28, nitoe wito kwa baadhi ya watu ambao wanategemea kuitumia siku hiyo kwa ajili ya kufanya vurugu. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri pia, kama ambavyo tulielimisha siku za nyuma, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba anayefanya vurugu anakabiliwa na vijana wetu wa jeshi la polisi kwa nguvu ya kutosha, lakini kwa kufuata sheria. Niwaombe vijana au watu wengine ambao lengo lao pengine ni kutaka kuharibu uchaguzi huu, jeshi la polisi liko makini na tumejipanga kuwashughulikia kama ninavyosema. Sasa tusingependa kabisa tumalize uchaguzi huu watu wengine wakiwa wameshikiliwa katika vituo vya polisi.